Jambo, ni meza ya magazeti kutoka hapa maeneo ya Kibada mjini. Kama kawaida, asubuhi ni kwa ajili ya magazeti. Wadau ndo kama hawa wanaangalia vitu mbalimbali vilivyojili katika magazeti haswa ya michezo ikiwemo Champion, Mwanaspoti na mengineyo. Sawa, tukiangalia gazeti la Champion linasema Simba tunawapiga huku huku. Huu ni kuhusiana na mchezo unaelekea kuchezwa kesho kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Na pichani huyu ni Pape Ousmane Sakho kama unavyomuona. Hiki ni kikosi cha Simba ambacho kinaenda kucheza na Orlando kule nchini South Africa. Basi wadau wana nini vya kutuambia kuelekea mchezo wa Simba? Pia mchezo wa Yanga utaenda kuchezwa hapo baadaye tu dhidi ya Namungo. Taarifa gani imekuvutia
Taarifa gani imenivutia hapo kwangu mimi?
kwa hizo michezo?
Kwanza imenivutia utamu umerudi.
Utamu umerudi. Wewe mwananchi
Mwananchi.
unaenda kucheza na Namungo hapo baadaye kidogo.
Naenda kucheza na Namungo hapo baadaye.
Ushindi upo? Upo?
Ushindi upo, ushindi upo.
Bwana, hebu kwanza geuka kwanza tuongee bwana. Mwananchi, ushindi upoje wakati Namungo amesema wao wanahitaji pointi 3? Si ulimsikia Julio?
Sawa. Sawa kwa kuhitaji pointi 3 kama alivyosema kocha wao, lakini sisi naamini tuna kikosi bora msimu huu na matokeo tutapata. Tunaomba Mungu, maana Mungu ni mweza kila jambo. Kwa hiyo sisi tunaamini usiku wa leo saa 1 Namungo na Yanga, Yanga tunapata ushindi na pointi 3 tunachukua.
Kocha wao alionekana kujinadi sana na kusema kwamba wanawapunguzia Simba gepu la pointi 7. Labda wewe unawaambia nini kocha Julio?
Julio. Ni kocha mzuri. Maneno ya kocha hawezi kutufanya sisi kwamba tukose ubingwa kwa kusema kwamba yeye anapunguzia gepu Simba pointi 7. Sawa, haina shida, huo si msemo wake. Na sisi tunaamini kwamba kwa Yanga kikosi chetu kilichokuwa bora, sisi hatutasikiliza makocha ya Julio. Sisi tutafanya sisi tunahitaji wachezaji wetu wafanye kazi na pointi 3 tupate. Basi ndo msimu, si kila mechi pointi 3
Kila mechi kwenu ni kama fainali na leo ushindi una uhakika hupo kabisa. Nani ata
kushinda. Siwezi kusema nani atashinda, maana mechi ya Namungo ni ngumu sana. Na siku zote Namungo huwa ugenini, nyumbani. Huwaga anatukamia sana na anatunyimaga pointi 3. Ila tunaamini kwa msimu huu tuna kikosi bora na kila aina mchezaji aingia kipindi cha kwanza au anaingia kipindi cha pili, huwa anatupatia matokeo yaliyokuwa bora. Na sisi tunaamini ushindi tutapata.
Taarifa za kurudi kwa Khalid Aucho, daktari, umezipokeaje?
Tumezipokea vizuri na tunashukuru Mungu kwa sababu Khalid Aucho ni mchango mkubwa kwa upande wa Yanga, hasa kwenye safu ya ushambuliaji ni mchango mkubwa sana.
Anasema leo Namungo kwanza anakuombeeni mabaya, hilo moja, alafu Namungo
Tunamchapa goli 2 leo.
wewe.
Uhakika.
Kwanza Khalid Aucho amerudi, nasikia Faisal anaweza akawepo. Vipi hizi taarifa umezipokeaje?
Kwa kweli ni taarifa njema kabisa. Kwa kweli leo tunamchapa mtu 2-0.
Kocha na Namungo jana aliojea akasema kwamba anawapunguzia Simba gepu la pointi, si mmefunga pointi 10. Sasa leo anawapunguzia Simba pointi 7.
Hamna kitu. Yaani leo zinaongezeka.
Namungo timu ngumu.
Na tarehe 30 tunachapa.
Na tarehe 30 mnawachapa.
Tunapiga.
Kikosi hiki cha Yanga.
Hiki hiki.
Kwa maneno ya mzee pale.
Yule mzee bwana yule asubiri kesho tu.
Kesho.
Kesho ndio anatoka alafu nakuja kumalizia hapo.
Wewe anakuombea mabaya na wewe unamuombea mabaya.
Yule mimi mtani wangu mimi achapwe tu.
Bao kama ngapi?
Kesho achapwe tarehe 30, kesho apigwe hata 3.
Hata 3.
3.
Baridi kabisa.
Fresh.
Alafu akirudi mnakuja kuwapokea.
Tunamaliza tunampiga 2.
Shukrani sana wadau kutoka maeneo ya Kibada. Nimeshukuru sana kutokana na ushirikiano wao na wametapika maoni yao kuelekea michezo yao, ukianza mchezo wa leo utaochezwa jioni, pia na mchezo wa kesho utakaochezwa kule Soweto. Mzee wangu wa Simba, shukrani sana. Mechi ikiisha nitakuja Jumatatu kukutafuta.
Hamna shida, mimi sikosi hapa.
Mimi ni Furaha Chabruma na nyuma ya kamera ni Tony Mark. Kwa heri, hii ni J&R Mtita TV.